Hallelujah, people of God. Namshukuru Mungu kwa wakati wa sasa, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki sana. Today ninakuja na ujumbe juu ya sisi Wakristo na mtu yoyote yule ambaye ungetamani kuokoka, ninakuomba ukaokoke katika jina la Yesu, mkubali Yesu. Na nitasoma katika kitabu cha Luka 13, nitaanzia mstari wa 23, na before nianze nitaomba. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, na kuomba Yesu ukanipe hekima niweze kueleza hii message jinsi upendavyo. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Okay, maandiko inatoka katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 23 ambapo inasema hivi: Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu watakaookolewa ni wachache?" Akamwambia, "Jitahidini sana, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze." Maandiko inatuambia kwa kuhusu Yesu ambapo mwanafunzi wake mmoja alimuuliza kuhusu watu watakaookolewa kuwa ni wachache. Yeye akamwambia sisi tujitahidi, tujitahidi sana kuingia katika mlango ulio mwembamba. Na unakuta sisi Wakristo na kama wengine ambapo wajaokoka tunasema tutaokoka au tunasema tutatubu, tutatubu, tutatubu na hatutubu. Na hujui siku yako ni gani, hujui ni siku gani mlango utakapofungwa. Na ninakuambia hivi, ukiangalia katika kitabu cha Noa, ambapo Noa alipojenga ile safina, alipoambia watu wajenge, walimkejeli wakasema maneno mengi, lakini alipomaliza mlango uliachwa wazi for certain days, lakini watu hawakuweza kuingia katika mlango ule. Lakini ni Mungu mwenyewe alifunga mlango. Alipofunga mlango, mvua ikaanza kunyesha, ndio watu walianza kujuta, ndio walijua ilikuwa ni maneno ya Mungu. Sasa leo hii mimi nakuja na maandiko haya ambapo mwanafunzi amemuuliza Yesu, watu watakaookolewa ni wachache? Yesu akamwambia tujitahidi sana sisi kuingia katika mlango ambao ni mwembamba. For the time being now, kuna nafasi ya kuokoka, kuna nafasi ya kumkubali Yesu, kuna nafasi ya kutubu, na itakuja siku ambapo nafasi hiyo haitakuwa. Na katika daily life yetu saa hii hakuna mtu anajua siku yake, hakuna. Wengi wakati wa sasa inakuja abruptly, inakukuta kama hujajipanga, na mostly kifo inakutanga mtu kama hajajipanga. Unapokaribia ndio unajua unakufa, lakini siku hiyo haukuangi unajua utakufa. Sasa unafaa utubu mapema, umkubali Yesu mapema, uokoke mapema, ubatizwe mapema, ndiposa siku hiyo ikikupata mlango isikufungikie, isifungwe kama haujatubu, sababu ukishakufa hauwezi ukatubu. Na I think message zangu mingi zinahusu watu kutubu, na hakuna kitu ingine ya maana ni tukae katika utakatifu, tutubu, tumrudie Mungu. Nitamalizia maandiko mstari wa 25 ambapo inasema hivi: wakati wenyewe Mungu atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango, mkisema, "E Bwana, tufungulie." Yeye atajibu na kuambia, "Siwajui mtokeni, siwajui mtokako."
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu, ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo tutakapo kuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mumetupwa nje. Ndio nakwambia, for the time being right now, kuna time ya kutubu, kuna time ya kumrudia Mungu, na tusipofanya mapema, sababu haujui siku yako, siku ile itakapofika, mlango utakuwa umefungwa, utajaribu kutubu, hautasaidika. Na kwa nini na insist kusema maneno haya? Mimi nishaitoka kwa mwili siku moja, nishaitoka kwa mwili siku moja. Haikuwa mambo mazuri, haikuwa rahisi. Na ninakwambia ukikufa kwa dhambi, kifo hicho ni pain, kifo hicho ni kibaya. Unapokwenda, unaenda katika matatizo makubwa hata ya kuliko haya ambayo unayaona saa hii. Saa hii tunapo hapa tunaona tunateseka, lakini ukifunga tu macho na roho iende, kama bado uko kwa dhambi, siku ile itakuwa mbaya zaidi kuliko hata siku zenye umeziishi duniani. Na ninasema nikiwa nishaionja jambo hili, ni Mungu mwenyewe alinirehemu akanisaidia mimi nikaweza kuwa live. Ninakuambia ndugu yangu, hiyo time mlango utakapofungwa, na ujue mlango ukifungwa utakuwa na uwezo wa kuona jinsi ambavyo maandiko inasema ya kwamba mtakapoona, mstari wa 28 inasema hivi, ndipo mtakapokuwa na kilio na kusaga meno na mtakapomuona Ibrahimu. Utakuwa na uwezo wa kumuona, uone manabii wakiwa katika ufalme wa Mungu, lakini wewe hautaweza kwenda kule. Wewe hautakuwa na uwezo wa kufika mahali pale. Wewe utakuwa katika dhiki kubwa. Na saa hii kuna time, kuna time ya kutubu, kuna time ya kuokoka. Hakuna mahali unapoenda mahali popote, tuseme kutoka hapa hapa, mimi niko Imara Daima, nitoke hapa nikienda town. Uwezi enda town urudi au uende shughuli zako ukose kuona mahali kunahubiriwa. Katika simu, simu ziko na mahubiri. Jinsi ninavyohubiri hivi, hii ninaiweka katika Facebook, ingine naiweka katika YouTube, na kunao wenye wanajua kuexplain vizuri kuniliko. Kama hautaki kuamini haya yangu, kunao wana explain vizuri, kunao maaposto, kunao mabishop, kunao mabishop wenye wana explain vizuri. Na hata mimi ninajaribu kukuambia ndugu yangu, tumrudie Mungu, sababu iko siku mlango utafungwa, iko siku hautakuwa na uwezo wa kutubu, na roho ikishaondoka hauwezi ukatubu, kule hakutubiki. Hata ukitubu utaambiwa time ilishaisha, kwa sababu ukiangalia katika kile kitabu cha Noa, mlango ulipofungwa, hata kama walisema oh, tungejua oh, nini nini, time ilikuwa imeshaisha na hakuna kitu kingine kilikuwa kimebaki, ni kifo ilikuwa imebaki kwa kula. Sasa nakwambia ndugu yangu, please my brother, my sister, wewe mwenye unakula raha, wewe mwenye una exchange wanawake kama nguo, wewe mwenye unaponda raha, mwenye unaona ni Mombasa, ni wapi ni wapi, nakwambia tubu sahi. You never know, you never know. Huwezi jua kesho. Wewe ambao uko na mpango ya kando, achana nayo saa hii. You never know. Huwezi jua mahali kutaishia. Huwezi jua, huwezi jua. Na kwanza unafaa ukaege ukijua, uangalie kwenyu. Kwenyu watu huwa wanatoka time gani, miaka gani? Wewe unaona kwenyu watu hukufa at 50. Then unaendelea kufanya dhambi at 50. Na unajua vizuri kwetu watu huwa wanaondoka at 50.
Ujue kifo iko karibu na wewe, na ikishakuja hautatubu. Please jiangalie, tubu, mrudie Mungu. Mimi ni mtu tu wa kawaida kama wewe, na nimeifanya tu kazi ya Mungu, sina uwezo mwingine, lakini hili neno ndio litakalo tuhukumu, na nimeifanya kazi ya Bwana. Hata kama ni ka message kadogo, mimi nakuomba tu ndugu yangu, ukatubu, ukamrudie Mungu, na uombe Mungu akupatie kanisa lililo la kweli. Mungu awabariki. Kwa wale wote ambao watakaosikiza ujumbe huu na watamani kumrudia Mungu, ninakuomba tu urudie maneno haya. Sema, Bwana Yesu, kutoka leo ninatubu dhambi zangu na kuomba ewe Mungu, katika jina la Yesu unioshe dhambi zangu. Kutoka leo naamua kukufuata na ninakukubali na ninaliokoka sasa katika jina la Yesu. Acha nikuombee. Oh my heavenly Father, Mungu wa mbinguni, kwa yoyote yule atakayerudia ujumbe huu, Mungu nakuomba Yesu ukamkubali akaokoke, ukamwendeshe jinsi upendavyo, ukashike usukani wake, ukamwelekeze Mungu wa majeshi. Na katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Bye bye. Mungu awabariki, Mungu awaonekanie, atembee na nyinyi hata katika kazi zenyu. Na ninashukuru sana mtu ambaye alishare video yangu, the last video. Mungu akubariki, akuonekanie popote ukanyagapo, popote uendapo, zile njia zako zenye ungetamani zifunguke, naomba kwa jina la Yesu zikafunguke. Na kwa sababu Biblia inasema lolote tutakaloomba kwa jina la Yesu atalitenda. Ninakuambia wewe ambaye umeshare video yangu, Mungu akutendee wema, ukaamini ya kwamba ninamhubiri Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Amen. Bye bye. Mungu awabariki sana.